Ndo nimepata stage yangu hapa Gikosh. Ukikula yako ya mguu, tafuta base uta maintain. Tusikue crowded place moja.
Risasi ya mguu, tembea kama umepigwa risasi kwa mguu eh. Risasi ya mguu.
Risasi miguu, aende hospitali akienda kotini.
Risasi ya mguu, tembea kama umepigwa risasi kwa mguu eh.
Wasimuue, lakini wapige hii miguu ivunjike, ndio aende kotini, aende hospitali akienda kotini.
Risasi ya mguu.
Hapana, hatuwezi.
Ruto aseme tu direct ya kwamba amepeana order shoot to kill. Hakuna venye police atachukua time yake. Unajua mguu ni ndogo kuliko kichwa. Hata police, eti wewe ni police uko na bunduki, eti una nini mguu na kichwa iko hapa, kichwa ni kubwa. Atachapa kichwa. So hakuna mambo ya mguu. Mjue tu nyinyi mtachapwa kichwa na uanguke chini.
Risasi ya mguu, tembea kama umepigwa risasi kwa mguu eh. Risasi ya mguu, tembea kama umepigwa risasi kwa mguu. Usiniue afandema, Ruto alisema unipige risasi kwa mguu. Risasi ya mguu, tembea kama umepigwa risasi kwa mguu eh. Risasi ya mguu, tembea kama umepigwa risasi kwa mguu. Usiniue afandema, Ruto alisema unipige risasi kwa mguu.
Mtu akiharibu mali ya mtu, mtu yoyote ambaye ataharibu biashara ya mkulima mdogo, mtu ambaye atachoma barabara, vile vile nimesema enough is enough.
One time. One time. Must go.
Enough is enough.
Must go.
Tulikuwa na Moi, hamukumletea kisirani. Tukakuwa na Kibaki, hamukuleta kisirani.
One time.
Tukakuwa na Uhuru hapa, hamukuleta kisirani.
One time.
Sasa mimi ndio mnataka kuniletea kisirani? Vile vile nimeweka mikakati ya kusema mtu yoyote atakayesema one term, risasi kwa mguu.
One time.
Mtu yoyote, kama wewe ni mwanamke vile vile na unakula fea ya watu, risasi.
Must go.
Vile vile kama wewe ni mwanaume na wewe ni wa one minute, risasi.
One time.
Ama namna gani wenzangu?
One time.
Tuko pamoja?
One time.
Wewe.
A few moments later.
Mi already niko na kangu haka, nikishutiwa kwa mguu niko na kangu already. Haka nilikatoanga county. Sasa kitu nimebakisha ni kujifunza kukadrive, kukaendesha. Si kukadrive, kukaendesha. Hizi ni brakes. Cheki. Hakana steering wheel. Niko na kangu yani, tukishutiwa mguu mi nimejipanga. Eh? Ako. Hapa nitakaandika Kiboza. Kiboza. Wagwan. Nilikuwa umejipanga. Weka hapo. Ungojee nishutiwe mguu. Wazi.
Wasee, ndo nimepata stage yangu hapa Gikosh. Ukikula yako ya mguu, tafuta base uta maintain. Tusikue crowded place moja.
Risasi ya mguu, tembea kama umepigwa risasi kwa mguu eh. Risasi ya mguu, tembea kama umepigwa risasi kwa mguu. Usiniue afandema, Ruto alisema unipige risasi kwa mguu. Risasi ya mguu, Tembea kama umepigwa risasi kwa mguu. Risasi ya mguu. Risasi ya mguu. Tembea kama umepigwa risasi kwa mguu. Risasi ya mguu. Tembea kama umepigwa risasi kwa mguu. Usiniue afandema, Ruto alisema unipige risasi kwa mguu. Risasi ya mguu. Tembea kama umepigwa risasi kwa mguu. Risasi ya mguu. Tembea kama umepigwa risasi kwa mguu. Usiniue afandema, Ruto alisema unipige risasi kwa mguu. Risasi ya mguu. Tembea kama umepigwa risasi kwa mguu. Risasi ya mguu. Tembea kama umepigwa risasi kwa mguu. Risasi ya mguu. Tembea kama umepigwa risasi kwa mguu. Usiniue afandema, Ruto alisema unipige risasi kwa mguu. Risasi ya mguu. Tembea kama umepigwa risasi kwa mguu. Risasi ya mguu.
So rais wetu mpendwa leo amesimama akasema, nyinyi hamko fair, hamko fair kabisa, hamko fair kabisa. Mbona hamkufanyia nani Kibaki hivyo? Mbona hamkufanyia Uhuru hivyo? Mbona hamkufanyia Mzee Jomo Kenyatta hivyo? Mbona hamkufanyia Moi hivyo? Mbona tu yeye ndo mnamfanyia hivyo? Mbona, why are you doing him like that? It is not fair. No, it is not fair. And in fact, right now amesema enough is enough. In fact, kwanza nyinyi watu wenye mnaenda kwa police station sijui nini, nyinyi mpigwe kwanza risasi kwa mguu. Mpelekwe hospitali, mkitoka hospitali kotini kama mmeingia jela. Basically amepatia na ruhusa ya wase kupigwa risasi kwa mguu. Sijui how well trained our policemen are ku aim mguu, cause I think vichwa ndo amekuwa ki aim na tumbo sana, which tunalose wase wengi manze. Sasa hii yenye amepatia na go ahead ya kushoot tu mguu, sijui itakuwaje manze, but sidhani kama hiyo idea ni poa hata kidogo. Juu akikushoot mguu alafu amisa kushoot pale pengine, atasema nini? Atasema wewe ndo ulitoroka na alikwambia usimame, meaning we are still on our own. Anasema hizi demonstrations ziko sponsored na hizo vitu zingine hatari hatari. Nani ana sponsor hizi demonstrations? 'Cause we kama mmetumiwa fare mkienda hizi mademo ama vitu kama hizo, na we si gun, hatuongelei gun, tunaongea like legit demonstrators. Kama umetumiwa fare ama kama kuna mtu alikutumia kitu, at least uende maandamano. So tuambie pia sisi kama watu wanatumiwa pesa. Juu si poa watu wengine wakuwa wanatumiwa pesa wanaenda kudemonstrate to fight for their country na wengine hawapati. But rais ameshapatiana warning, wewe endelea kucheza hapo, utapigwa risasi ya mguu, shika adabu. Na upigwa risasi ya mguu kama uko police station. Sasa sijui kama I don't. Your comment ni dangerous. Your comment ni dangerous.
Risasi ya mguu. Tembea kama umepigwa risasi kwa mguu. Risasi ya mguu. Tembea kama umepigwa risasi kwa mguu. Usiniue afandema, Ruto alisema. Risasi ya mguu. Tembea kama umepigwa risasi kwa mguu. Risasi ya mguu. Tembea kama umepigwa risasi kwa mguu. Usiniue afandema, Ruto alisema unipige risasi kwa mguu.
Yu washiki simu. Ah, hello my friend. Hapo ni China.
Sasa ile nimepiga simu niwaambie kwamba nimekuja na plan ya kupunguza deni ambayo tuko nayo yenu. Nataka niwapatie project ya kutengeneza wheelchair. Wheelchair milioni 2 ama mingi zaidi. Unauliza customers watatoka wapi? Nimewaambia wawapige risasi ya miguu ili utapata customers. Sijui kama unanielewa. Sijui kama unanielewa. Sasa my friend, anza project my friend. Wewe anza project, waache maneno yako bwana. Wewe kata simu. Anza project.
Kama president wa Kenya mzima anaweza simama kwa media, anatangaza kwa nchi yake na nchi zingine zinamwangalia, yani mapresident zingine za nchi zingine wanamwangalia. Anatangaza, anasema kwamba kijana yeyote akipatikana kwa police station ama akipatikana akiiba ashutue risasi ya mguu. Huyo ni president anaongea, alafu mnakuja kuchekacheka hapa. Mimi nashangaa na Wakenya sasa. Na unajua wakati anasema namna hiyo, anasema kuhusu watoto ambao wamezaliwa Kenya. Hii ni maneno ya ajabu sana.